Ndio maana nikushukuru sana Mheshimiwa Diwani huko hapa, umekubali kukesha na vijana mpaka usiku kama huu, na ni kweli ngumi zinapigwa, ngumi za kweli kweli. Nasema uongo ndugu zangu? Maana hapa tumeona mabondia wanapigana kweli kweli. Kuna wengine wanaandaaga mapambano lakini wanawapanga washindi. Kwa hiyo niwashukuru sana pia majaji, mmetenda haki kweli kweli. Mabondia wanapigana vizuri sana. Na mabondia, hongereni sana mabondia wa Kigamboni. Tumeona upambanaji wenu, kwa sababu nyinyi ni mabondia wa kweli kweli. Mngekuwa mpigani hapa tungewaita maafisa upiganaji. Mimi niwashukuru sana, niwashukuru sana pia wadhamini pamoja na Lamasia Village kwa udhamini mkubwa ambao umefanya hapa. Ninawapenda kweli kweli, tuendelee kuchapa kazi mabondia. Na mimi mwenyewe nichukue fursa hii kuiomba serikali iendelee kutia nguvu kwa vijana huku. Mchezo huu wa ngumi, kuna watu wanaufanya biashara kwa ajili ya matumbo yao binafsi, na vijana wanashindwa kusonga mbele kwa sababu ya kukatishwa tamaa. Kwa hiyo hongereni sana mabondia, muendelee kukaza buti kweli kweli. Mheshimiwa diwani huko hapo, na kwa bahati nzuri wewe ni mtekelezaji, maneno kidogo kazi zaidi. Tunatamani tena kama ulivyosema utaandaa pambano kama hili, mapromota wako hapa, tunatamani angalau hata ingekuwa mwezi wa 4 au wa 5, ili vijana hawa waendelee kuchapa kazi ya ubondia. Jamani, ninasema uongo? Haya ndugu zangu, mimi nimepita ni wasalimu, na kwa sababu mimi mwenyewe niliondoka katika kipindi kama hiki hiki, basi ninawapenda sana, muendelee kuchapa kazi kweli kweli. Lamasia Village oye! Haya, asanteni sana, asanteni sana. Asante sana bwana. Naona unipe kabisa na fungu la 10. Na Mungu akubariki rafiki yangu.
Asante, asante, asante sana Baraka Magufuli. Hakika.